Code zinafunguka.
Karibuni sana katika kipindi changu cha Code Zinafunguka. Mi yule yule wenu, jina tamu, jina pendwa, jina zuri, jina linalovutia na Yungi. Asanteni sana watazamaji wangu wa vipindi vyangu vyote, na washukuru sana na nasema asante, na nawaomba muendelee kuangalia ili tuendelee kujifunza zaidi kwenye maisha. Leo nije na somo moja muhimu sana katika maisha: matumizi ya mwili halisi. Mwili huu ambao tunautazama sisi ni mwili, tunasemea mwili ambao umeonekana, lakini kuna mwili ambao usioonekana. Ndio maana Mwenyezi Mungu alitoa mamlaka ya kutawala vinavyoonekana na visivyoonekana. Kuna mwili unaonekana, kuna mwili usioonekana. Namna sasa ya kuishi katika mwili unaoonekana na namna ya kuishi katika mwili usioonekana ni wewe. Kama utauamini sana mwili unaoonekana ni mateso. Kama utauamini sana mwili usioonekana ni furaha. Kwa sababu gani? Asili ya visivyoonekana vyote ni furaha, amani na upendo. Asili ya visivyoonekana vyote, furaha, amani na upendo. Kwa sababu ukitafuta hivi vitu kwa undani unaweza kuvikuta ndani yako vipo na vinakusubiri wewe. Upendo upo ndani yako lakini unakusubiri wewe. Furaha ipo ndani yako lakini inakusubiri wewe. Amani iko ndani yako lakini inakusubiri wewe. Lakini katika mwili wa nje kuna vitu vitakungojea wewe ambavyo vitakusumbua. Cha kwanza, mwili wa nje, tamaa. Kwa sababu unataka kufanana na wengine kwenye mwili wa nje, lakini ndani yenyewe inakataa kufanana na mwingine, inataka yenyewe tu ibaki yenyewe. Mwili wa nje utakulazimisha kufanya vile ambavyo unaviona kwa wengine, lakini mwili wa ndani unakukatalia kabisa kufanya vile ambavyo unaviona kwa wengine. Ndio maana hapo watu wengi huwa wanaharibikiwa. Kwa sababu gani? Wanashinda kutofautisha kati ya mwili wa ndani na mwili wa nje, kwa sababu vingi walivyovibeba vya mwili wa nje sio mwili wa ndani. Kwa sababu mwili wa ndani una maneno yake mazuri, mwili wa ndani una maamuzi yaliyokuwa bora siku zote. Mwili wa ndani una uwezo wa kucheza na wewe vile unavyopenda wewe. Mwili wa nje utataka kukuonyesha kile alichokifanya fulani katika dancers, katika nini, yani katika vitu vyote, kwamba fulani amejifunza hiki basi na mimi nijifunze hiki, fulani alifanya hiki basi na mimi. Kumbe mwili wako wa ndani ndio wa kuusikiliza kwamba mimi nina kipi cha kwangu cha tofauti. Dunia hii mimi niifanyie nini? Ulimwengu huu mimi nifanye nini? Ndani kwako kutakujibu, kutakuonyesha wewe asili yako. Mimi si umeniona nimekaa hapa, uwezo wa kushika hivi vyote ninavyovifundisha pasipo kusoma kwenye daftari natoa wapi? Ila kwa kuwa ndani yangu kulijua kwamba mimi nina uwezo wa kufundisha, basi nimekuwa tu nimeanza kufundisha na kujua kwamba namna ya kufundisha. Kwa hiyo huu mpangilio wa maneno unakuja wenyewe kwa sababu ni asili yangu mimi ya kufundisha. Nikitoa chanzo cha hili swala, basi Mafundisho yote ya kile swala linakuja lenyewe, kwa sababu najua ndani yangu kuna nini,
Kodi zinafunguka.
najua naendeshwa na kitu gani ndani yangu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye una kitu ndani yako ukashindwa kukitoa, basi wewe unakosea, kwa sababu mwili umekutawala zaidi kushinda mwili wako wa ndani. Mwili wako wa nje umekutawala zaidi kushinda mwili wako wa ndani. Ndio maana ndani yako wewe hakuna chochote utakachokitoa kitakubalika, kwa sababu wewe mwenyewe kwanza umetoka nje ya ndani yako, umekubali kubaki nje ya mwili wako huo, upo nje hapa panapoonekana. Kumbe mtu anatakiwa aishi kule kusiko onekana. Ndio maana Kristo alikuwa mjanja, alikuwa ameonekana katika mwili, lakini yeye alikuwa maisha yake kule kusiko onekana. Nadhani mnanipata vizuri kwamba Kristo alikuwa na uwezo mkubwa sana kumuona katika mwili, lakini yeye anaishi kusiko onekana. Kwa hiyo unaweza kuishi katika huu mwili kwa illusion, lakini wewe maisha yako mengi kule kusiko onekana ndio mwili wako halisi uliko kuwepo, na mwili wako halisi ambao umebeba kila kitu, umebeba hatima yako, umebeba maonyesho yako, umebeba kila kitu kilichokuwa ndani yako. Wewe inatakiwa uishi kule kusiko onekana kuliko huku kunakoonekana. Usimfurahishe mtu kufanya mazuri kwa sababu akuone, bado utakuwa umeishi kwenye ulimwengu huu unaoonekana. Usimfurahishe mtu kumfanyia vinavyopaswa kumfanyia kwa sababu tu eti hakupenda kuthamini. Wewe utakuwa umeishi kwenye ulimwengu huu unaoonekana. Ndio maana Kristo alikuwa anajibu kile kinachopaswa kujibu. Wewe ndiyo mwana wa Mungu, wewe ndiyo wasema. Kwa sababu yeye hajataka kujithibitisha kwenye ulimwengu wenu unaoonekana. Yeye anajithibitisha katika ulimwengu usioonekana. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana wengi tunataka tujithibitishe katika ulimwengu unaoonekana, wakati huo ulimwengu usioonekana ndio bora zaidi kwa kila kitu. Ukiishi katika ulimwengu usioonekana, utaacha majivuno, utaacha kuwaonyesha watu wewe nini, yani una majigambo nini, dharau na nini, hivyo vyote utaacha, kwa sababu ulimwengu usioonekana una mambo mazuri ya kuwajali wengine, kuwathamini kwa ukweli, sio kwa udanganyifu. Maanake nakataa sana kumthamini mtu kwa udanganyifu, na hata malipo yake yanakuwa mazuri zaidi katika ulimwengu usioonekana. Haki ya ulimwengu usioonekana na ulimwengu unaoonekana vitu viwili tofauti.
Kodi zinafunguka.
Ndio maana wanasema sauti ya ukimya inasikika zaidi kushinda ya maneno haya ambayo inazungumzika. Muogope sana mtu anayekaa kimya kwa muda mrefu. Huyo kuna kitu atafika kukiibua ni kikubwa na watu watakiogopa katika jamii, kwa sababu ukimya wake ndio utakaokuwa umetoa ile hali kule kusikoonekana. Kwa hiyo unapojitengenezea maisha, jaribu kujikumbuka kwamba mimi nina miili miwili ambao kuna unaoonekana na usioonekana. Unaoonekana una vitu vyake ambavyo mwenyewe unapenda kuvithamini, lakini usioonekana una vitu vyake muhimu sana na umesimama katika asili yako pure, kwa sababu usioonekana ndio mwili halisi ambao unaufanya mwili huu wa nje unaoonekana ku movement, kutembea, yani kufanya chochote, yani kujongea na kufanya vyote hivi. Mwili wako wa ndani ndio unaofanya hii hali. Hivi kwa nini unahisi umeguswa? Unasema nina hisia. Hisia ni nini? Kwa hiyo ukijua hisia ni nini, ni hali ya ndani yako wewe. Haya, kwa nini unawaza? Una wazo gani? Maana kuna mawazo na wazo.
Mawazo ni namna ya kufikiria vile unavyoona hapa nani. Wazo ni kitu ambacho umekiingia ndani, umeanza kukikusanya mwenyewe na kukidhihirisha nje. Sasa hivi vyote vinatoka ndani yako wewe, kwenye mwili wako wa ndani kuna wazo. Mwili wa nje mawazo. Utakuta mtu amekaa hataki hata kula. Yeye anadhani labda anauathiri mwili wa ndani. Mwili wa ndani kuhusiana na kula hauna uhusiano kabisa, kwa sababu wenyewe uko reality, yani uko pure. Wenyewe una uwezo wa kusurvive pasipo kula, upo tu, lakini mwili wako wa nje ndio unahitaji zaidi kula. Ndio maana wanasema mtu ukifunga unaongeza hali kubwa ya kiroho, kwa sababu sumu nyingi utakuwa umezitawanyisha na umetengeneza mfumo mpya wa kiroho. Kwa hiyo mazingira halisi ya sisi binadamu tuna miili miwili, lakini sio miwili tu. Mbeleni utafika kujua. Leo nimezungumzia miili miwili, wa nje na wa ndani, lakini ndani ya hiyo miili kuna miili saba tena, ambayo miili jumla inakuwa saba yote kwa ujumla. Kwa hiyo ukija kugundua utafika kujua namna ya kujimaintain katika hiyo miili saba, na mfumo wa miili saba una uwezo wa kujiendesha vizuri sana katika miili yako hiyo saba. Unajua
Kodi zinafunguka.
uumbaji ulifanyika siku 6. Ya saba ilikuwa ni mapumziko. Saba ilikuwa ni ukamilifu wa mwili wa mwisho, kwamba kuthibitisha, je, nilivyoviumba hivi vimeendana na hiki? Kwa hiyo katika ile miili saba ndio ndani yako ilionyeshwa ile hali ya watu kukuonyesha kwamba eti siku ya kwanza aliumba mimea, aliumba wanyama, akaumba nini nini. Vyote vile vilivyoorodheshwa katika uumbaji katika Biblia vimeonyeshwa kwamba ndani yako ndivyo vilitengenezwa miili hiyo saba ambayo iko ndani yako na ina mwenendo, ina mfumo, kwa sababu kuna mfumo wa mizizi ndani yako, kuna mfumo wa ardhi ndani yako, kuna mfumo wa mmea ndani yako, kuna mfumo wa wadudu ndani yako, kuna mfumo wa wanyama ndani yako. Yaani vyote vilivyotengenezwa vyote viko ndani yetu sisi, na namna ya kuviendesha inahitaji sisi, na namna ya kuvifanya viwepo bora sisi, namna ya kuboresha inatakiwa uanze kujijua sasa, kati ya nje na ndani. Ndani kunataka nini na nje kunataka nini, ili uwe unavitengeneza viwe vina uhusiano kati ya ndani na nje. Na ili kupata huu uhusiano lazima uanze kujisikia. Ukianza kujisikia utatafuta namna ya kujifanyia. Ukijifanyia utajiona mwenyewe sasa kwa kila kitu utajiona mwenyewe, basi itakuwa kitu bora sana katika maisha, na utaweza kuwa mtu mzuri na utakuwa mtu bora katika mfumo wa maisha ya sasa. Kwa hiyo ukiendana na wewe miili yako utakuwa na management nzuri katika maisha yako. Nimefungua haya kwa jinsi vile watu tulivyoshikiliwa katika minyororo ya vifungo ambavyo vimetengenezwa katika asili ya maneno, asili ya mziki na asili ya mfumo halisi wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo watu wanafurahia sana kusikiliza nyimbo ambazo zina maumivu, zina mateso, zinafanyika hiki, tofauti na wale watu wanaopenda kusikiliza nyimbo ambayo inaleta frequency ya hali ya juu. Kwa hiyo namna ya sisi ni kujenga asili yetu kwa kutumia mwenendo wa vitu ambavyo vimetuzunguka vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa leo niishie hapa, niwakaribishe kipindi kijacho. Asanteni sana na karibuni sana katika kipindi changu kingine kijacho cha wiki ijayo.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.